Buda, karibuni mazee kwa hii segment yetu ya weather forecast. Ile segment tunakwambia likelihood ya kitu kufanyika in the future, unajua? Yani whether or not itafanyika. Wacha leo tuanze na mtaa fulani inaitwa Eastleigh. Hapa most likely lazima kutakuwa na mvua ya mate na taxin. Nyayo. Mazao tukiona game ya mashemeji lazima kuwe na mvua ya ma hailstones. Wacha tucheki globe roundabout. Hapo tuna expect mazee cloud nyingine noma sana ya tear gas. Sana sana wale mahoka wakitolewa mbio na makara wa kanjo. Githurai Buda. Hii mtaani ya ngurumo na radi ya mabullet. Alafu tuko na Mombasa. Hii ni noma. Weather huko si mbaya sana. Tuna expect mazee ita rain cats and dogs. Alafu Rongai, wadhi wetu weather forecast bado wanasafiri kwenda huko. Ile siku watafika, tutawaletea hiyo story venye kutakuwa. Acha tuvuke kwa ile segment mmeinoki ya lugha nyeti. Karibuni sana kwa ile segment mmeinoki sana ya lugha nyeti. Kuna kitu mazuri kimefanyika kwa news time fulani na kuna mtu alisema kitu na kidogo tukaona ni kama Wakenya hawajaelewa alisema nini. Wacha tukudunge ka rewind unyimamio story.
Kama walisample 22 constituency wakapata discrepancy donge apar donge sa 290 constituency wange sample yote wangepata ngapi? To video kama ni Kethi Kilonzo tangone maka chieth.
Buda boss, unaelewa maana ya discrepancy? Wacha tukwambie inamaanisha nini kulingana na mazee Advanced Learners Dictionary ya Kilami. Wanasema hivi: discrepancy is an illogical or surprising lack of compatibility or similarity between two or more facts. Yaani kwa mfano, ukimeza ile dawa ya mara moja mara mbili, hiyo ni discrepancy. Wacha tuone kama Wakenya pia mtaani walikuwa wanaelewa maana ya discrepancy.
Kulingana na mimi naweza sema discrepancy ni kitu kama description hivi. Ni kaa description hivi.
Nafikiri hii ni jina inaweza kuwa ina describe from the word describe, eh? Yaani kudescribe place fulani, unaona? Kitu kaa hiyo.
Wacha kwanza niseme ni kama kitu it was some imetolewa kwa noun ikawekwa in adverb hivyo. Haya discrepancy ya imetoka kwa word describe, so ni ile huwa inatumiwa kwa hali ya ku describe kitu, so ni vile tu unaweza taka in short, badala ya kutumia the word describe unatumia kwa namna ingine ya discrepancy ya kumaanisha place fulani.
Habari ndio hiyo jo. Discrepancy ni description. Tumekafunga kwa segment ya lugha nyeti.